Karibu katika uchambuzi wa magazeti, ikiwa leo ni siku ya Jumanne Aprili 21, na magazeti tulionayo hapa ni magazeti 6, ikiwa matano ya habari nzito nzito na habari za kitaifa na lingine moja ni la michezo. Na gazeti la michezo tunaloanza nalo ni Mwanaspoti, ambapo habari kuu hapa ni Simba yaanza makeke, yang'oa wanne Mbeya City, Kopunovic ampa mtihani Aveva, Yanga yaingia anga za TP Mazembe, Simba yaitia hasira, Arsenal kuivuruga Chelsea, ndio swali kubwa hapa ambapo litajibiwa katika ukurasa wa 18. Katika ligi ya mabingwa barani Ulaya ni Barcelona versus PSG. Ni robo fainali siku ya leo Jumanne muda saa 3 na dakika 30 dakika 45 usiku jijini Barcelona, uwanja ni Nou Camp. Habari nyingine katika ukurasa huu ni Du Van Gaal kutimua 10. Alafu kuhusu ligi kuu bara ni Yanga versus Stand. Ni leo siku ya Jumanne muda saa 10 uwanja wa Taifa. Tukiingia katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanaspoti, kuna habari picha ambayo inatawala katika ukurasa wa pili na watatu, ikiwa ni wachezaji wa Yanga walio majeruhi kutoka kushoto, Kelvin Yondani, Salum Telela na nahodha Nadir Haroub Cannavaro. Katika ukurasa wa pili Simba ya anza, na habari inayofuata katika ukurasa huo huo ni beki Owino apata mteremko Msimbazi. Katika ukurasa wa tatu Simba yaitia Yanga hasira, na tukiingia katika dakika 90 Kopunovic ampa mtihani Aveva, striker Yanga azimia uwanjani na wanne tu Yanga wanafaa Etoile. Mamilioni ya Simba yateketea jijini Mbeya. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti ambapo habari kuu ni chupuchupu. Moyes adai Rooney alikaribia kutua Stamford Bridge, na kuna habari yenyewe kwa urefu wake hapa, na katika kipicha kidogo hapa tunamwona David Moyes kama alivyoweza kunukuliwa katika gazeti hili. Na achana na gazeti la Mwanaspoti na nachukua gazeti la Tanzania Daima, ambapo habari kuu hapa ni CCM yahusishwa na Viagra hatari, zina uwezo wa kuongeza nguvu za kiume kwa masaa 180 sawa na wiki moja. Wasema matumizi ya dawa zinazotolewa na kliniki hizo yameelezwa na wataalamu wa afya kwamba yanaweza kuathiri wagonjwa kwa muda mrefu kutokana na ukweli kwamba athari zake si za muda mfupi. Katika ukurasa huo huo wa kwanza wa Tanzania Daima, habari nyingine tulionao ni kurudishwa 21 kurudishwa kutoka Afrika Kusini. Ni habari ambayo tayari tumeshaiona katika taarifa zetu. Na meya Bukoba kama Gwajima. Aliyekuwa meya wa Bukoba Dr. Anatory Amani amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Kagera kujibu shtaka la kushindwa kuchukua tahadhari kuzuia silaha yake aina ya bastola anayomiliki kihalali kuchukuliwa na mtu mwingine ambaye hana kibali. Mzee Moyo akaribishwa CAF na Tambwe aishtaki Simba SC FIFA. Na kwenda katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Tanzania Daima, ambapo kuna habari picha hapa ikiwa ni makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Saif Ali Eid akikagua sehemu ya majengo ya hoteli ya Karafuu Beach Resort iliyopo Zanzibar ambayo yaliteketea kwa moto alfajiri juzi. Wanawake wataka ajenda ya usawa na Kisutu kutoa uamuzi kesi za escrow. Watumishi waondolewe kero ya nyumba. Na katika ukurasa wa 3, 21 kurudishwa kutoka Afrika Kusini. Mzee Moyo akaribishwa CAF. Na kuna habari nyingine kwamba auawa kwa wivu wa mapenzi. Ni mkazi wa Mapinduzi A Mary Lucas amefariki dunia kwa kukatwa mapanga na mpenzi wake Alfani Hamadi.
Katika ukurasa wa 4, Meya Bukoba kama Gwajima tumeshaiona hiyo, na CCM tumeshaiona. Katika ukurasa wa 5, Masaburi awavaa wanaojinadi CCM. Kuna nukuu hapa inasema, jamani, mnapaswa kuelewa kwamba wagombea wote wenye sifa wanasubiri maelekezo na taratibu za chama. Achaneni na hao wanaojipitisha kwenye makanisa na maeneo mbalimbali. TAKUKURU yakerwa rushwa ya mifugo. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Tanzania Daima ambapo tunapata habari za michezo na tuna habari picha ambapo ni shabiki mkereketwa wa Yanga akionyesha ukereketwa wake kwa kutumia mfano wa mtutu wa bunduki kumlenga adui wakati wa mchezo wa kuwania kombe la shirikisho la Afrika dhidi ya Yanga na Etoile du Sahel ya Tunisia kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam siku ya Jumamosi iliyopita. Amissi Tambwe aiburuza Simba FIFA na Yanga kuwavaa Stand bila Cannavaro leo. Rufaa ya Dr. Ndumbaro ngoma nzito. Naachana na gazeti hili la Tanzania Daima na sasa na gazeti la Nipashe ambapo habari kuu hapa ni Mtanzania asimulia vurugu Afrika Kusini. Walengwa wakuu walikuwa wa Nigeria, wa Somalia na wa China. Watanzania 21 wakubali kurejeshwa nchini, wanaishi kambini. Chikawe aanza kupekua NGO 10,000. NEC yatangaza kuwasili BVR 1600. Na kwenye habari picha ukurasa huo huo ni askari polisi akimkagua mfanyabiashara wa jamii ya Kimasai aliyekuwa akiingia shimoni soko la Kariakoo jijini Dar es Salaam jana, ikiwa ni mkakati wa kuimarisha ulinzi katika maeneo mbalimbali humu nchini. Katika ukurasa wa pili, Moyo anasema nitaendelea kutetea Zanzibar huru, na KKKT yaonya waumini viongozi fedha za aibu. Madereva kwenda kwa pinda leo. Na katika ukurasa wa tatu, Rais bora yupo kifungoni. Anasema hiyo ni kauli yake Mashimba. Wataalamu wa gesi mafuta wahitajika, na kuna nukuu hapa inayosema kwamba serikali inatakiwa kuandaa mtaalam ambaye ataelewa na kutafsiri mikataba ya mafuta na gesi. Mnyika, watuhumiwa escrow wakamatwe wafilisiwe. Na Membe na wanahabari. Hii ni habari ambayo pia tuliweza kuletea katika taarifa yetu ya asubuhi ya leo. Hakuna mgomo wa madereva. Chama cha wamiliki wa mabasi Tanzania TABOA kimekanusha taarifa zilizosambaa kuwa watafanya tena mgomo wa madereva wa mabasi yaendayo mkoani kufuatia serikali kutosikiliza madai yao ya kutorudi shule. Mpinga ataka madereva wenye elimu na uwezo. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Nipashe, habari kuu ni Yanga kuwakosa Cannavaro, Yondani, Telela kwa Stand leo, na usinikabe ndio habari picha. Wachezaji wa Barcelona Neymar, Dani Alves na Lionel Messi wakiwa mazoezini kwenye uwanja wao wa mazoezi wa Joan Gamper jirani na mji wa Barcelona jana.